Tumekuja kuangalia ujenzi wa daraja linavyoendelea, lakini pia tumekuja tuonane, tusalimiane. Sasa kwa sababu mmeshanikaribisha, nimkaribishe kwanza mbunge wa eneo hili aseme yale yanayohusu huku, alafu mimi nitarudi tena kuongea nanyi. Mheshimiwa mbunge, karibu sana.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Mheshimiwa Rais, karibu sana Sengerema. Na Sengerema, wilaya Sengerema kijiografia ina majimbo mawili. Tuna jimbo la Buchosa na jimbo la Sengerema. Kwa hiyo hapa niko na mdogo wangu Eric Shigongo na mimi Tabasamu niko hapa. Mheshimiwa, karibu sana Sengerema. Mheshimiwa Rais, ni kwamba Sengerema katika kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa tukushukuru na tumshukuru Mungu kwa kujalia afya na kauli na uelewa mkubwa kwa matatizo tulionayo. Tuna mgodi mkubwa, mgodi wa dhahabu wa Nyanzaga ambao ni miongoni mwa migodi mikubwa katika Afrika. Umetoa leseni ambayo ilikuwa imekaa kwa muda wa miaka 4, imeshindikana kutoka. Mama, umeitoa tarehe 6. Tunakushukuru sana na Mungu akujalie sana. Wananchi wa Sengerema, pigeni makofi kwa ajili ya leseni ya mgodi huo. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Pamoja na leseni ya mgodi huo kutoka, tunavyo vyuo viwili, tunavyo vyuo vitatu vikubwa, vyuo vya VETA. Tuna chuo cha FDC Karumo, tuna FDC Sengerema na tuna chuo cha Isungang'oro kwa Mchina, chuo cha VETA. Vyuo hivi Mheshimiwa Rais havina vifaa vya kufundishia. Mgodi huu utachukua wafanyakazi takribani 2000 mpaka 3000. Sasa kwa ajili ya local content, na sisi wananchi wa Sengerema, kwa kuwa vyuo vipo havina vifaa, tunakuomba uruhusu Sengerema ipate vifaa ili huu mgodi wapatikane vijana wetu wengi wa kutoka Sengerema waende na wao wafaidi matunda ya mgodi huu ambao uko katika wilaya yao. La pili, Mheshimiwa Rais, tunayo miradi mikubwa ya maji hapa. Tuna miradi mikubwa ya maji na miradi ambayo ilikuwa imepangwa. Sasa hii miradi tunakuomba Mheshimiwa Rais, amekuja Mheshimiwa Juma Aweso kuja kusimamia hii miradi na kuja kuangalia, lakini njia zetu zilikuwa hazipitiki, hakuweza kufika katika hii miradi. Tutakuomba tu Mheshimiwa Aweso arudi tena katika hii miradi. Tuna mradi mkubwa wa Igarula una bilioni 4.6, mkandarasi kapewa milioni 460 na hayupo site mpaka leo, toka mwaka jana mwezi wa 6. Wananchi wanapata tabu wa tarafa ya Nyanchenche ambao zaidi ya vijiji 14 vinasubiri mradi huo. Tunaomba kauli yako mama kuhusiana na huo mradi. Lakini la pili, katika hilo hilo swala la maji, tuna deni la milioni 300 katika mradi mkubwa wa bilioni 23 linaitesa Sengerema. Mara tunakatiwa bili za maji kila mwezi. Tunaomba sana, hatujui tatizo ni nini. Wewe sasa kwa kuwa umefika Sengerema na mimi nawakilisha mawazo yao. La tatu mama yangu ni swala la barabara ya Kamanga Sengerema. Hii barabara ya Kamanga Sengerema leo inaingia katika ilani ya tatu ya uchaguzi, imeshindikana kujengwa, ina kilomita 32.4. Ili ukitamka, na waziri nimemwona hapa wa ujenzi yuko hapa, mama, tutakuwa tumekaa katika hali ya utulivu katika Sengerema. Tunaomba kauli yako kwa sababu imezungumzwa kwenye kampeni nyingi. Lakini la mwisho kabisa mamangu ni kwamba tuna ujenzi wa sekondari, ujenzi wa sekondari 15. Tuna wanafunzi zaidi ya 20,000 mwaka huu watakaofanya darasa la 7 kutoka 7,000. Baada ya kuingia madarakani nyie mkaruhusu elimu bure, wanafunzi wengi wameongezeka madarasani. Mimi kwa kutumia nafasi yangu kama mbunge kwa mfuko wa jimbo na wananchi kuwahamasisha, tunajenga sekondari 15 mpya. Kaja waziri wako, naibu waziri Silinde kaweka majiwe ya msingi katika sekondari. Ni nguvu zetu zinaishia hapa. Tunaomba sasa tupate hata pesa za kuwezeka hizi sekondari tuwe huru. La mwisho ni swala la ujenzi wa stendi na soko. Tumeomba bilioni 3.6 katika miradi ya kimkakati. Tutakushukuru sana. Tunalipa compensation milioni 80 katika eneo la ardhi. Mkurugenzi tayari ameshajiandaa na tuko vizuri katika kazi hii, japo kuna matatizo madogo madogo.
Ya kiutendaji katika halmashauri yetu hiyo. Mheshimiwa Ummy Mwalimu amenihakikishia anakuja kubadilisha mambo mengi katika Sengerema. Hatuko vizuri katika swala la ukusanyaji na swala la mapato ya matumizi, hatuko vizuri sana kiuadilifu. Asante sana. Ninaye mdogo wangu hapa Mheshimiwa Shigongo, na ataleta matatizo ya wananchi wa eneo lao. Lakini barabara zetu za mitaa pia ziliahidiwa, hatuna barabara hata ya lami kilomita 1. Hivi kupendeza tupate hata kilomita 5 au 10. Mamangu, karibu sana, asante sana.